Bwana mzee wa suti, mzee wa suti, pole kwanza kwa matokeo.
Si asante bana.
Umeyapokeaje matokeo?
Matokeo nimepokea vibaya sana kwa sababu game ilikuwa 50-50, hasa Taifa Stars tulikuwa na nafasi ya kushinda, tulikuwa tumejipanga, tumekuitikia kwa wingi. So mechi ilikuwa inaenda kabisa dakika za jioni. Game naona kocha kuna mistake ambazo zimefanyika, tumepoteza mchezo. So matokeo si mazuri kwa hakuna Mtanzania aliyefurahishwa na matokeo haya.
Kwa upande wako unavyosema mistake ndogo ndogo, unadhani ni mistake gani hasa ambazo zimechagiza sisi kupoteza dhidi ya Uganda hii leo?
Kwanza sabu mimi sikuzielewa kabisa kwa sababu kwanza sabu hazikufanyika kwa wakati. Sabu zinafanyika kiasi muda umebaki mchache sana. Kuna mtu wa Samatta unamuingiza Faisal, Faisal na muda mrefu hajacheza bana. Tuache ushabiki hata kama ana uwezo lakini muda mrefu hana match fitness. Unamuingiza Luhende amedrop kiasi, bora angebaki Shabalala. Kwa hiyo performance ya sabu hazikunifurahisha penye. Basi ndio hivyo matokeo sio mazuri, basi tunaondoka tuko.
Kwa hii taswira ya uwanja hii leo mashabiki wamejitokeza wa kutosha, tiketi zilikuwa ni za bure. Unadhani hii inawavunja moyo kiasi gani wa Tanzania?
Of course kwa serikali wadau wa soka wamejitoa, wamehakikisha wananunua tickets. Tickets zimenunuliwa, hakuna tickets za bure. Tickets zimenunuliwa na wadau wa soka pamoja na serikali imeunga mkono. Of course mashabiki wanajua ni kwa namna gani waje kusupport timu yao ya taifa, wamekuja kuisupport, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo inavunja moyo kwa sababu muda mwingine mtu atashindwa kuja. Leo ni muda mrefu sana umetumia, ametenga muda wake, amekuja kusupport, tumeshangilia mwanzo mwisho, lakini matokeo kama haya ambayo tuko nyumbani ilikuwa tunafanya namna gani yoyote tupate matokeo hata point moja ilikuwa inatufavor sisi. Ndio.
Kwa kumalizia, unaiona wapi Taifa Stars huko mbeleni?
Kwa mechi zilizobaki bado wakati ni wakati mgumu. Sasa hivi tunalingana kwa maana Uganda katuzidi points na Niger, kwa hiyo bado tuko katika hali ngumu sana. Yes.
Swala la mwisho la kizushi, nimezoea kuona una suti ile ya huko Azam huku. Hizi suti unazitoaga wapi?
Mimi ni mbunifu wa mavazi, mimi ni fundi, kwa hiyo huwa na design.
Wewe mwenyewe?
Yes, mimi mwenyewe fundi mwenyewe.
Bwana, hongera sana.
Okay, nashukuru sana. Asante.